TV, chaneli ambayo inakupa updates zote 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 kulingana na dunia inavyokwenda na ulimwengu wetu wa mtandao. Sasa kumekuwa na gumzo kidogo mtandaoni kulingana na wasanii hao wawili, Harmonize pamoja na Rayvanny Boy kutoka WCB. Hawa wasanii bana wamekuwa wakionekana ni kama vile wanashindana baada ya kuonekana kuwa kuna vitu vingi sana wanakuwa wanalingana katika maisha yao halisi mpaka katika maisha yao ya kwenye game. Kwanza wamekuwa ni wasanii ambao wanafukuzana sana, then ukiangalia katika trending za wasanii wakubwa East Africa, ukitoa Diamond Platnumz, hao wawili wamekuwa wakisumbua sana katika trending zao. Hata ngoma uuzaji wa ngoma zao pia umekuwa ni mkubwa sana, wanakuwa wanafukuzana. Kwa mfano ukiangalia Kwangwaru imekuwa imestendi kwenye namba 2 ya videos ambazo zimeangaliwa sana katika mtandao wa YouTube toka YouTube ianzishwe mwaka 2005. Then imekuja Tetema na miezi michache ina views milioni 20. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wanafukuzana sana sana sana. So leo tutajaribu kuangalia ni jinsi gani wanavyofukuzana. Tunaanza na vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, suala la kutembea na bodyguards kwa hapa Bongo lilianzishwa na Diamond Platnumz ambaye ndo bosi wao na pia ni msanii mkubwa sana. Hilo pia limefuatiwa na Harmonize pamoja na Rayvanny pia wamelifanya, na ukiangalia kila mtu hapo katika picha ana bodyguards wake na kila mtu ana bodyguard wasiopungua bodyguard 4, ambapo kwa mujibu wa Diamond Platnumz aliwahi kudai kuwa kwa pale WCB kuna ulinzi ama bodyguards wasiopungua 20, na ndio maana unamuona kila mtu anakuwa na bodyguard wake. Kwa upande wa mahusiano kuna huyu dada anaitwa Sarah ambaye ni Italiano, na pia kuna dada mmoja anaitwa Rayvanny ambaye ni Mtanzania. Tukianza na mwanadada Sarah kutoka Italiano, huyu mwanadada anatoka na Harmonize, na pia Harmonize ashawahi kwenda kuchumbia kwao, alisafiri akaenda mpaka Italia kama hivyo, na pia ameshamvisha pete mwanadada Sarah. Pia ameonekana akibeng sana na huyu dada, na ni dada ambaye anaonekana ana mtonyo, na ndio maana Harmonize amekuwa akisemekana ni msanii ambaye ana hela na anamfukuzia sana Diamond, ni kutokana pia na maybe na huyu dada pia. Ndio maana Harmonize pia anamiliki ndinga kali kama hivyo na vitu kama hivyo, anabeng sana na huyu dada. Kama unavyojua maisha ya kizungu bana, wazungu ni wazungu tu, acha waitwe wazungu. Pia mwanadada amekuwa na upendo sana na wazazi wa Harmonize na nini, anaenda paka kijijini kwa kina Harmonize na vitu kama hivyo. Kwa upande wa Rayvanny, yeye anatoka na mwanadada Fahyvanny kutoka hapa hapa Bongo, mrembo ya, na amekuwa akibeng naye sehemu tofauti tofauti sana sana sana, na wanaonekana wanapendana sana na wamejaliwa kupata mtoto mmoja kwa jina la Jaydan Vanny. Najua jina sio geni sana kwako. Ni mtoto fulani hivi star tu kama unavyojua mtoto wa star na nini ya. Fahyvanny kwanza ukiachana kuwa ni mwanamitindo na nini, na yeye pia ana shughuli zake na hivyo, lakini ndo mwanadada anayetembea na msanii Rayvanny kutoka WCB Wasafi Classic Baby, wenyewe wanaitaga hivyo. Katika upande wa YouTube, Harmonize amekuwa akikimbiza East Africa ama akikimbiza wasanii wa East Africa baada ya Diamond Platnumz kukimbiza Afrika nzima kwa kuwa na subscribers wengi katika mtandao wa YouTube. Harmonize ndiye anayefuata kwa East Africa kwa kuwa na subscribers wengi, huku akiwa na subscribers
1,022,969 mpaka sasa.
akifuatiwa na Rayvanny Boy Rayvanny ambaye yeye mpaka sasa na subscribers.
950,029.
Harmonize pia ngoma yake ya Kwangwaru ina views mpaka sasa ni milioni 47,056,968, akiwa amemkimbiza Rayvanny, japo ngoma ikiwa na mwaka mmoja, lakini Tetema ina miezi kama mitatu na ina views milioni 20,624,333. Hiyo ikiwa ni rekodi ya hivi recently. Tukirudi katika ngoma zao za kwanza, Harmonize Aiyola ana views mpaka sasa ni milioni 14,926,205, huku Rayvanny na Kwetu akiwa na views 10,398,651. Tukimaliza na Instagram, wawili hao wanalingana followers, ikiwa Harmonize ana followers milioni 3.5, pia Rayvanny akiwa na followers milioni 3.5 sawa na Harmonize, kwa kumaanisha kuwa hawa wawili wanafukuzana sana. Usisahau kudondosha komenti yako hapo chini, pia kulike na kushare video hizi. Kumbuka tulikuwa na Rayvanny pamoja na Harmonize. Chao. Kwa video hizi na nyingine kali, usisahau kugusa alama ya subscribe button nyekundu hapo chini. Yeah.